Hii ni mara ya tatu kuongea na kuongelesha William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya. Hii ni mara ya tatu, na nikakwambia kibali ya Mungu, uwepo wa Mungu, the grace and favor of God and the Spirit of God has departed from you. And this is the third time. Hii mambo imenikuta kwa sababu katika kitabu cha Samueli 16, 14 na 18 mpaka 18, chapter 14, 16 and 18, it is always about, talks about the depart of the Spirit of God from someone. Na wakati Roho wa Mungu ameondoka, kila mtu anakosa. There is that defining protection. There is that defining favor. There is that defining grace. Ile inakuwa na mtu kibali, yani na watu wanasikia sauti yako wakati ule unaongea. Hii wakati wa mambo hii ikiondoka, utaona watu wanakudhihaki, watu hawakusikizi, na ile maneno unaongea ndani yako si kanuni kulingana na vile Mungu anastahili iendelee. Wewe mwenyewe na mdomo yako juzi ulisema kuko na watu wa sufuria walikuwa wanakusumbua na walienda nyumbani na hawatarudi tena. Hivyo ndio ulisema. Unaona vile maneno yote yote ukitoa, yani ikifika masikio ya watu inaenda mrama, inaenda ikiwa baya. Watu wanaichukua, wanaanza kuiga na kuanza kuona ni nani ulikuwa unaelekea, ni nani ulikuwa unasema hivyo, kwa sababu Roho wa Mungu alikuondokea. Nchi ya Kenya, Roho wa Mungu ameondoka, na ndio unaona kuko na echoes of wars, kuko na watu wanaongea maneno kuhusu watu kupigana. Unaangalia kama ule msichana mama wa Garissa vile alitoa matamshi yake, na sasa vile kuliko watu kadhaa wameaga dunia, na igali hakuna wewe au Murkomen umekasifu hiyo maneno. Kuko na mambo inaendelea hapa, unasikia hata watu unasikia wanaanza kuogopa kwa sababu ya ile matamshi ya watu, kwa sababu wakati ule nchi haina mwelekeo, wakati ule nchi Roho wa Mungu ameondoka, wameondolewa kibali, wameondolewa the divining protection ya Mungu. Tom, Dick and Harry, they come to that country. Na ndio unaona watu wa nchi zingine wamekuja kuharibu nchi ya Kenya, kwa sababu maandishi inasema wakati ule nchi itaenda mrama na Mungu, wakati ule nchi haitasikiza Mwenyezi Mungu kupitia wanabii wake, kupitia watumwa wake, naye Mungu ataleta watu wasio wa lugha yao, na wataanza kuwapotosha, wataanza kuwadhihaki, wataanza kuwapiga. Ile maji yao watakuwa wakinunua, kuni zao watakuwa wakinunua, na kila kitu watakuwa slaves in their own country. Today, Kenyans are slaves in their own country. That is what the Bible says. Na ni mzuri kusomanga Biblia. Na ni mzuri kukua na neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu Roho wa Mungu akikuongoza lazima useme hiyo maneno iko ndani ya Biblia. Na hatujui tunaelekea wapi. Na hatujui tutaenda namna gani. Lakini when a spirit of God departed from someone or from a country, that country imetolewa the divine protection yake completely. Unless God mercy is upon them. Huko mbele nilikuambia si kuzuri. Huko mbele si kuzuri, ni kubaya. Tukiendelea kutakuwa kubaya zaidi, unless we seek the divine power of God. Kwa sababu hamusikii wanabii wa Mungu, hawasikii watumwa wa Mungu, hakuna mtu mnasikia kwa sababu ya kiburi yenyu ile iko ndani yenyu. Kwa sababu ya kiburi hakuna mtu wa Mungu mnamwambia kujeni mtuambie tunaenda namna gani. Na wale wako wale wanajifanya ni wa Mungu, lazima wapatiwe pesa ndio waweke kwa mfuko ndio waseme Mungu amesema, na Mungu hajasema. Wanakaa kama wale wanabii wa mtu alikuwa anaitwa Ahab. Walikuwa 450, walikuwa wanamwambia vile anataka na vile roho yake inataka na vile mafikio yake inataka. Lakini kulikuwa na mtu mmoja wa Mungu alikuwa anamwambia usiende vita, kwa sababu ukienda vita hautarudi. Alikuwa mmoja tu. Lakini kulikuja mfalme mmoja akamwambia, hapa hakuna mtu wa Mungu hata mmoja wa kutuambia tukienda vita tutashinda au tutashindwa. Akamwambia nikika mtu mmoja tu, mtu hana jina, mtu hata hana pesa, mtu ni hivyo tu. Lakini Mungu wa roho wa Mungu alikuwa ndani yake na Mungu alikuwa anamtumia. If we are not going back to the God, akiwa hatutarudi kwa njia ya Mungu, hii nchi itapiganwa, hii nchi itaangamia, hii nchi itakuwa na damu. Namwambia hivyo kama mtumishi wa Mungu. Hii kitu imenisumbua na nimesema mara ya tatu, Roho wa Mungu amekuondokea. Roho wa Mungu ameondokea nchi hii. Nanyenyekea nikisema hivyo. Mkitaka kunipiga munipige, mkinitaka kuiga maneno yangu ni sawa sawa, hiyo ni shauri yenyu, lakini mdomo yangu imetoa maneno ile mimi najua na naisikia. Hii maneno tukienda huko mbele, kuko na mtu mmoja atasema kulikuwa na mtu wa Mungu alisema kitu. Mungu amlinde na Mungu alinde nchi ya Kenya.